Mbona umesha asili kwamba umekimbia na nyumba inauzwa? Eh, hapa kunauzwa, umechukua mume wa mtu. Kakimbia shoga yangu na hapo nyumba hapo kunauzwa.
Sasa hivi tuko kwenye mwaka mpya. Kuna mirejesho mingi sana watu walikuwa wanataka kuifahamu tofauti tofauti, lakini mrejesho wa leo watu walikuwa wanataka kufahamu kuhusiana na yule mama ambaye mume wake alioa msichana wa nyumba ya jirani. Mnakumbuka vizuri? Ilikuwa maeneo ya Kimara Mbezi huko.
Mm. Mm.
Ehe, ambako kwa mtu ambaye hakusikiliza, yule mama alikuwa na jirani yao ambao alikuwa akiishi vizuri tu kama ndugu.
Mm. Ah, ile.
Ehe.
Ehe.
Ambao au majirani walikuwa wakimuita yule mama wa nyumba ya jirani kama mama, kwa sababu wa baba yao ni mtu mzima, kwa hiyo kwa sababu mama yao mama alikuwa amefariki, kwa hiyo baba alipokuwa akiwa mgonjwa alikuwa akimuita yule mama kama kwa ajili ya kumweka vizuri yule mzee na nini, alikuwa akifanya hivyo.
Baba yao hao wasichana hao.
Yani kwa hiyo alikuwa amemzoea, yani walikuwa wanaishi vizuri tu. Sasa kutokana na hali ambayo yule mama aliiona ya wale majirani zake, mume wake yeye alikuwa na kiwanda cha kutengeneza mifuko. Mnakumbuka hiyo story?
Eh, ndio.
Akaona bwana awasaidie hawa.
Akamwambia mume, kwa nini usimwajiri fulani kwa ajili ya kufanya kazi ili umlipe angalau, yani kusaidia maisha yaweze kwenda nyumbani kwao.
Mm.
Na kweli mume wake alikubali na akamwajiri mmoja wa hao wasichana kwenye hiyo nyumba.
Mm.
Kwa hiyo huyo ambaye aliajiriwa hapo akawa analipwa siku kwa siku 10,000, ndio ambaye baadaye akawa anatembea na yule baba na mwisho wa siku akafunga ndoa.
Kimya kimya nyinyi.
Lakini mke akajua.
Mm.
Akapata taarifa na nini, ikawa tafrani. Lakini sasa baadaye baada ya mke kujua, yani kiukweli alijisikia vibaya kwa sababu yule msichana ni msichana ambaye walikuwa wakiishi vizuri tu na hakutegemea kama jambo kama hilo lingetokea, lakini likawa limetokea. Kwa hiyo akawa amesema kwamba mume wake ashamfanyia vitu vingi vingi vingi, kwa hili hasamei, hakubali na nini. Kama mnakumbuka wakati tunaongea naye
Ndio.
Mm.
alizungumza vitu vingi. Lakini pia vile vile akaja kugundua kwamba kuna jambo lilikuwa limetokea baina ya mumewe na huyo mwanamke, kwa sababu mumewe alirudi kwenda kuomba msamaha kama wiki moja hivi baada ya ndoa.
Mm.
Lakini pia vile vile bi harusi akawa anaonekana anatafuta kitu cha kufuta piko zile alizokuwa amechorwa kama bi harusi na nini.
Mm.
Kwa hiyo akaona kama vile kuna jambo limetokea na nini, lakini akasema kwamba yani hakupenda, kwa hiyo akawa hakubali, kama vile akawa anataka kupitisha mchambo kwa yule msichana wa nyumba ya jirani. Nakumbuka kuna vitu vingi uliongea Husna ukasema lakini hiyo ni ndoa pamoja na yote, lakini tayari imeshakuwa ndoa.
Ishakuwa ndoa, tutafanyaje?
Yes. Sasa nimebahatika kumpata mtu wa karibu wa yule mama. Yule mama sikumpata, nimempaka enda kwenye mishemishe zake. Lakini kati miongoni mwa watu ambao walikuwa wamenipigia simu na kufika pale, nikazungumza naye kutaka kujua vipi ndoa inaendelea, hali ikoje huko.
Shoga yangu mwanaume karudi. Karudi kwa mkeo shoga yangu. Wewe mbona umesha asili kwamba umekimbia na nyumba inauzwa? Eh, hapa kunauzwa, umechukua mume wa mtu. Kakimbia shoga yangu na hapo nyumba hapo kunauzwa. Hamna ndoa, hamna nini. Mwanaume karudi kwa mke wake na radhi, kaanza kuomba msamaha vibaya mno. Lakini ndo mwanamke ashuhudi kila kila mtu kimpango wake. Hawana time shoga, kila mtu kimpango wake. Na hivyo mwanae yule mbaba, mwanae yule ambaye aliochukua mume wa mtu, mtoto wake alimtumia message, mambo mimi sijamjibu, ni WhatsApp. Wale wanataka kurudi, ila sasa ndio nyumba sasa, sio nyumba za familia. Washaingia dosari basi tena wenyewe wanaamua kuuza. Sasa ama sasa kwa Mbagala kwa kweli huko. Mbagala sijui wapi shoga yangu. Wameenda kutafuta mji huko, kadanganya atapata akapangiwa chumba, mwanamume hajampangia chumba wala nini. Mtaa mzima shoga yangu, aibu vibaya mno. Mpaka ndugu zake wamezaa nao baba mmoja mama mmoja hawaongei na wala hawajui yuko wapi. Walikuja tu kuchukua vitu vibakisha bakisha hapo basi. Sababu walikimbia usiku usiku. Kwa sababu watu wengine waliacha wakatoa sola zao kwa hawajatoa, ndugu zake ndio kuja kumalizia.
Haya, mume karudi kwa mkewe.
Ah. Kwa hiyo na mkewe vipi? Maana mkewe si alikuwa mtaki?
Ndio kila ndio amerudi sasa nyumbani, atafanyaje?
Mke alikuwa mtaki tena yule mume kama unakumbuka. Kwa hiyo wanaendelea na maisha, si ndio?
Japo ndio hivyo anadai, anaona kama kila mtu kimpango wake, lakini huwezi kujua tena mke na mume ndani.
Mm.
Mm. Baba wataelewana baadaye.
Mradi karudi nyumbani kwake na kwa mkewe basi.
Ile ndoa imemaliza hata wiki mbili.
Haikumaliza kwa sababu siku unajua tunaenda ilikuwa wiki. Bi harusi pia fikwa nini piko hazijafutika. Michoro kama yote. Husna anataka kusemaje?
Mashio wamepita, wameozesha ndoa kama kawaida yao.
Mm.
Hana wasiwasi.
Kwani kwenye kuozesha mashehe wananoma tena jambo la kheri wanakwambia halihitaji kucheleweshwa.
Mm.
Mm.
Wao wanaangalia na baadhi ya vigezo pia.
Vigezo gani Husna?
Kwenye kuongeza kuna vigezo ge. Kwenye kuongeza kuna vigezo.
Mke sio.
Hawaangaliagi lakini.
Uwe na uwezo jamani.
Ila hawaangalii Husna.
Watu hawana maisha, watoto hawasomi huko nyumbani.
Hivyo wewe unataka niambia Husna wakati wa kuozesha pale unaweza kutoka muda wewe wa mazingatio hayo muulize hivyo.
Umuulize mume mshahara wako shilingi ngapi?
Kwenye kuozesha huo muda haupatikani, ila kutokana na hali jinsi ilivyo kuna vitu inabidi watu sasa wajiongeze, na hasa mashehe.
Yeah.
Jamani, mtu anapotaka kuongeza unamhoji vizuri, sio kila kitu kitaandikwa kama hakileti athari zozote kwenye jamii, kwenye hakivunji miiko, umeelewa? Mnaweza mkaulizana, kwa sababu maisha ni magumu sana Gea, unajua maisha magumu sana.
Labda wakati anakufuata, najua labda wakati
Kwani wangapi hapo wanakuja wanalia kweli kweli matatizo?
si tulishaona tele ndoa ya ikifika zamu ya mke mkubwa, mume ana nini, mke mkubwa anapanda kitandani, kiwa mke mdogo sijui inakuwa ehe.
Analala chini kwenye mkeka. Sasa shehe pale kama una hoji kwa unaweza kufungisha ndoa.
Ndo shekhe hajajua kama vile, hebu niambie.
Maanake vigezo vinasema mwenye uwezo unaweza kumuhoji shehe, kweli unataka kuongeza. Vipi kwenye hiki?
Sasa ndo shekhe labda mapema sasa kabla ehe.
Kabla yani haijawa uwezo upo.
Labda kesho uje unifungishe ndoa au Ijumaa unamuuliza.
Sasa wewe wewe inafika tu kwa unaweza kumwambia shehe ukasema kwamba mimi na mitala na chumba kimoja, mmoja kitandani mmoja chini.
Na chumba kimoja.
Ukiuliza shehe, dini imesema kuna vitu vingine kama vile watu inabidi wajiongeze katika kuuliza.
Ndio hivyo. Lakini baba uwezo alikuwa nao basi tu.
Yupi sasa? Huyo alikuwa anatengeneza mifuko?
Huyu alikuwa nao. Angeweza.
Ah, okay.
Ndio maana yake.
Ni mtihani.
Asingeshindwa. Sema ndio hivyo sasa. Mambo yamekuwa sio mambo.
Sawa.
Hayo yote imetokana na kuto kumshirikisha, unajua mke mkubwa eh? Yeah. Lakini pia hata kwa mke mkubwa asingekubali. Yeah, asingekubali.
Asingekubali. Uso umeumbwa na haya. Unajua kuna vitu vingine vya kiubinadamu tu, yani wewe mwenyewe unaongea na nafsi yako.
Yeah.
Au sio?
Kwamba hao tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia.
Ehe, na huyo mtu ananisaidia. Kwa hiyo yani unaweka tu ile nafsi ya kiubinadamu.
Ya binadamu.
Sio kwamba hivyo vitu haviwezekani, vinaweza, lakini unajaribu kuvaa ubinadamu, yani uso wa haya.
No.
Inabidi uwe nao, yani nafsi ile ya kiutu.
Ikakusuta ubinadamu utu.
Utu. Utu na utulivu.
Lakini pia Gea, kwa jicho lako la ile jicho lako kale ambalo linaona mpaka kesho, unaweza ukachunguza hapa kwa kuta ile bibi, ile binti ambaye ameolewa, aliolewa kwa sababu ya pengine muhali. Ushanifahamu eh?
Yani uhali kivipi?
Kwamba pengine hapa bwana huyu nikimkatalia na yeye ndio amenisababishia mimi ndio natoa anapata riski.
Sasa mbona hawajakaa?
Hapana, kwa sababu mtu ambaye amemuunganishia hiyo riski ni yule mama.
Sasa naye kukubali, kwenye kukubali kwamba ninaolewa hapa, nikikataa kuolewa na huyu bwana au nikikataa kuwa na mahusiano na huyu baba na yeye ndio bosi hapa kiwandani kwenye masuala ya mifuko, hapa mimi ajira yangu itakuwa basi, kwa sababu yeye ndio bosi.
Wasiwasi wake tu.
Ushaelewa?
Huo ni wasiwasi wake na hofu yake Jose. Lakini angekuwa na uwezo kabisa wa kukataa.
Na kuna baadhi ya watu wanapitia changamoto kama hizi yeah, makazini huko.
Kabisa. Wanapitia na kuna ambao wanakataa, anasema mimi siwezi, ambaye anathamini, anaungwana na ubinadamu.
Ubinadamu, anasema hapana.
Lakini mtu ambaye hana ubinadamu hajali, anaweza kufanya chochote.
Anakubali.
Okay.
Mwisho wa siku ndo aibu kama hivyo inamfika, kahama na mji na nyumba wanataka kuuza. Kwa sababu bwana kumfanyia kitu kibaya mtu ambaye hajakufanyia kitu kibaya Jose, lazima yani ikurudie.
Au gea matokeo, kwa sababu yeye mwenyewe pia anapita katika hali mbaya, unajua.
Sasa ndo hivyo, ndo kuna mwingine hawezi kukubali.
Kwenye kukubali, kwenye kukataa ni kwenye upande wa matokeo. Yeah.
Ndo tunasema utu
Utu.
Utu unakataa.
wa mtu.
Wewe unafikiri Jose kila mtu angekuwa anakubali?
Ingekuwa mtihani.
Inategemea. Usna inategemea.
Inategemea nani?
Wakati mwingine mazingira. Mazingira tu.
Yaani kwa
Kwa hiyo
Mazingira na maisha.
sababu ya njaa zako ndo,
yani shida ndo zingekuwa zimeisha baada ya kuolewa na ule mtu.
au ukitembea na huyo mtu ndo utakuwa umemaliza matatizo yako.
Hapana. Yaani mimi niko namwambia Gea kwamba hivi pengine yule bibi alikubali kuolewa kutokana na ile ajira pale kiwandani, kwamba pengine wewe ungemkatalia, angalia maisha yetu ambayo tunaishi nyumbani na tunaopitishiwa.
Ndo nasema sio kweli.
Ushaelewa?
Sio kweli bwana Jose.
Kwa hiyo baada hivi sasa hivi ajira hana.
Kwa sababu kuna watu wanakutana na hizo changamoto nyingi. Ajira hana, pamoja na kukubali kwake kuolewa, sasa kapata nini?
Sasa karata zake sasa hapo.